Wezekana.
Niache.
Nikaongea na Tony, sikiza, nikaongea na Tony date 24 ambebe kwa motorbike ndo aenda
Unataka kuniua?
Achana na huyu.
awaangushe kule kwa hiyo bypass ya Ruai. Hii imekuwa ngumu. So I think Mama, I promise haitafika, Mama, I promise
Tulia.
Bring my phone.
haitafika haitafika Feb kama tujamalizana.
Walai.
Unanifanyia hivyo.
Nani amekufanyia? Unaamini huyu msee?
Yaani unakuwa hypocrite. Hadi yogurt sitaki.
Unaamini huyu mtu? Unamwamini?
Si
Bro, nitakuuliza wewe ndio utaniambia. Na huyu haongei sana. Kwa hii familia ya kina Hawa, huyu mzee ako na mali?
But si sana vi.
Una support huyo msichana. So nani umlipia school fees?
Ni dad, but sometimes pia wana na chip in kidogo.
Na Saigas ni Joy amefika, ametoka all the way from Kileleshwa. Tumeweza kutafuta Tracy lakini hatujamtrace. Cause amesema atakuja but hatujui kama anakuja ama atakuja, cause tuko hapa na tunataka huyo aweze kumuongelesha, aweze kuambia maybe kazi yake what happened. Ndugu yangu, jambo.
Nzuri sana.
Naisikia unaitwa Tom. Tom nani?
Kimani.
Tom Kimani. Au Mr. Kimani? Eh? Uko sawa?
Kabisa.
Uko sawa kabisa. Tom, sijui kama huyu msichana unamjua.
Yes.
Ni nani kwako?
Joy ni kazini yangu.
Oh, ni kazini yako. Bro, ningependa kuuliza kama ni kazini yako, tutamwekea kidogo. Ukazini wako na yeye unakuja aje? Namna gani? Inakuja aje? Ina relate aje?
Okay, mama na babake ni brother na sister.
Oh, ni brother and sister. So unaweza tuambie msichana, maybe unajua maeneo anakaa. Nilikupigia kwa simu ukasema hukumbuki vizuri maeneo anakaa. Mpaka sasa ukumbuki maeneo anakaa ama umejua maeneo anakaa?
Okay, wanaishi Kasarani.
Anaishi Kasarani. So bro, swali lingine, nataka nikuulize maswali unijibu. Huyu Tracy unamjua?
Tracy. Ni kama sister yake. But mama ni tofauti.
Mama ndo tofauti. Okay, ilikuwaje?
Okay. Mama ya huyu Joy waliachananga na baba yake. So akaenda. Mama na huyu. Sasa yule baba akaoa tena. Ndio akaoa mama ya Stacy sasa. Yule mama akakuja na Stacy.
Alikuja na Stacy.
Sasa wakakuwa ni kama sisters.
Na si huyu Stacy na huyu wakakuwa kama sisters.
Na Joy.
So hivyo ndo wana relate.
Hivyo ndivyo wana
So far wamekuwa wakiishi wote ama wamekuwa wakiishi aje ama we hujui?
Okay, mi pande yangu najua tu wanakuanga tu na amani. Wanaishi vizuri na wanasaidiana.
So wakati tumekuita haujui kitu kinaendelea. Bro, hatujuani, mimi sikujui. Na ni mara ya kwanza kuonana. Na sitaki kuongea sana. Na huyu msichana anakaa mpole sana. Hata mimi muda nimekaa naye hapa nimeshindwa venye ndaongea na yeye. So sijui kama tu anaweza kuelezea what is going on. Kama yeye mwenyewe anaweza kuelezea. Unaweza take time umuelezee kidogo venye tu kumekuwa before tumuite. Maybe tu muelezee venye kumekuwa na kama pia kuna swali utamuuliza. Sababu ni kazi yako na maybe wewe ukimuuliza maswali atakujibu. Karibu.
Okay. Nilikuwa kuna job fulani nilikuwa namtafutia. Nilikuwa namtafutia, tulikuwa tunaenda kuona, sasa alikuwa anafaa kuanza kesho. Sasa on the way tukapatana na huyu content creator, akatuambia, akatuuliza kama anaweza tuuliza maswali kadhaa hivi challenge. Sasa ndo akasema tu exchange simu.
Okay, uko kwa njia.
Sasa vile tume exchange simu, hiyo mambo ya kuangalia kama boyfriend anakucheat hivyo. Sasa ndo akaingia kwa text za mam, sa mamake.
Zenye sasa yeye anachatigi na mama yake.
Sasa walikuwa wana plan kuniua.
Kukua.
Kuniua.
Okay, sababu kubwa ni nini? Mlikuwa mmekosana?
Hadi sijui sababu. Tumekuwa sawa kabisa na yeye. Sasa ndio nikaona hizo texts. Kisema venye walikuwa wana plan kuniua but zina fail zote.
Na walikuwa na plan kukua hiyo siku ulikuwa mnaenda, umesema mlikuwa mnaenda wapi?
Tulikuwa tunaenda event fulani inaitwa Sky Girls kwa town.
Hiyo siku ndio alikuwa wamepanga kukua.
Hadi pia siku zingine pia tukienda parties anajaribu kuniwekea kitu kwa drink yangu. Akatuma Mtu wake wa pikipiki siku moja niue, but haikusucceed.
Mtu wa pikipiki akakubeba?
Eh, Akanibeba. Sasa ndo alikuwa like hiyo pikipiki aniangushe nayo
Mtu wa boda.
nikufe. Yes.
Na ilikuwa usiku ama mchana?
Kwa usiku.
Na madam, ningependa pia kuuliza swali. Ni swali tunakuuliza. Kazi gani unafanyanga kwa sababu alitumanisha mtu wa boda usiku na ilikuwa date 24. Unafanyanga kazi gani yenye ulienda date 24 usiku?
Wanafanya nursing sana kuanga shift ya usiku.
Unakuwa na night shift. Sasa alikutumanishia mtu akubebe.
Eh. Ya usiku.
Bro, hii mambo mayasikia ama wewe mwenyewe unafikiria namna gani?
Hiyo maneno imenistua sababu sijaisikia ugomvi yoyote, sijaisikia amegombana. Mi najua tu chenye najua tu wanaishi kwa amani, na sana sana kwanza huyu amekuwa akisaidia Stacy kwa mambo mingi sana, mpaka kazi anamtafutia, yani anamsaidia kwa mambo mingi, so siwezi fikiria ati inaweza fika mahali ifike mpaka hapo kujaribu kumuua. Hata nimestuka sana.
Bro, uko na miaka ngapi?
Mimi niko na miaka 28.
28. That is very nice. Ningependa tu kuuliza kama uko na 28 kulingana na uko na miaka ngapi? Wewe. Uko na miaka ngapi?
26.
26. Huyo mwingine ako na 20? 20. Okay, unasema una miaka 3. Tuachane naye. Uko na 20, umesema uko na 20?
28.
28. Bro, kama ningependa kuuliza tu hapo na sikuulizi kwa ubaya. Kama we ni mtu unafikiria hii kitu imehappen, by that text zimepatikana, ikisemekana huyo msichana huyo Tracy amejaribu sana kumaliza huyu na alikuwa ana chat na mamake.
Okay, sababu kubwa yenye naweza taka kujua ni sababu yenye sasa imefanya Stacy afike hapo kutaka mpaka kuua mtu ama kuua kazini yangu.
But wamechat na mama yake. Umenielewa? Hao wamezaliwa ngapi kwao?
Peke yangu na Stacy.
Na Stacy sasa.
Wewe tuna Stacy. Aya, Stacy pia alikuja akiwa peke yake. Bro, according to you, kama uko tu sawa, nini inaweza kuwa inakuja kwa akili yako kulingana na Stacy na mama yake kenye wanafanya?
Chenye naweza taka ni huyo Stacy kwanza akuje ndio aseme sababu yenye inafanya ifike hapo mpaka ati anaweza ua huyu kazini yangu. Na nione hizo message zenye unasema alikuwa na chat na mama yake. Sasa kutoka hapo tunaweza jua what next.
Ndio tunaweza jua what next. Kielesho unafanyanga shughuli gani baba?
Hivyo tu biashara.
Yaani bro, tunaanza mwaka mpya na watu wamepangia watu kifo.
Hata nimestuka. Hiyo ni mambo hata sikuwa nategemea ama natarajia.
Bro, sasa mzae yako, baba ya huyu. Baba yako anafanya shughuli gani?
Nako.
Ukulima tu.
Oh, ni mkulima tu. Hiyo ndo baba anafanya. So bro, wewe umechukuliaje hili swala? Kwa sababu halijafika kwa wazazi, ndo tumeanza hapa na halijafika mbali.
Sio kitu rahisi.
Wewe mwenyewe unasemaje?
Hiyo hata nikistuka nimestuka. Ninataka chenye tu ningehitaji kwanza tujue sababu. Stacy kwanza akuje. Ndio tujue. Nisikie kutoka kwake na tusome hizo message pamoja. Ndio tujue sasa tutaendelea aje.
The way forward. Unajua mimi nimempigia simu na ameweza kuongea vibaya sana. Akasema kenye tulikuwa tunataka tumepata.
Kwa hivyo ni kama ni ukweli.
Ni ukweli. Na tena anajaribu kusema tunaingilia business yake.
Okay.
Means bado ni ukweli. So we have to prove that kenye alikuwa anafanya ni ukweli.
Ni ukweli.
So sisi tumejaribu kumuita lakini anatuongelesha venye anataka. I don't know if we unaweza muita uone kama akikuja ataongea kitu ama hataongea.
Tunaweza tufanya hivi, kwanza tu confirm kama anakuja. Tusikie kama ameanza kukuja tu tukue na hope, tujipange. Juu sasa hatujui kama atakuja ama hatakuja.
Unakuwa na namba yake?
Eh.
So utamcall ama utasemaje?
Nilikuwa nataka tu umpigie wewe mwenyewe. Vile tu ulimpigia. Confirm kama anakuja.
Oh, so mimi niweze tu kumpigia. So ni wewe utaongea na yeye ama
Unaweza tu msikiza kwanza. Msikie tu kama
ndo uongee na yeye?
Haya makubwa haya. Haya makubwa haya. Hello? Hello?
Hello.
So msichana ulisema unakuja ama ukuji?
Msichana ni nani? Si unajua jina yangu ama?
Sasa mimi najua jina yako na kujua kweli. Okay, anaitwa Tracy. Tracy, unakuja ama ukuji?
Ndio ninamaliza kenye nafanya nakuja.
So ndakupea muda upi?
For sure, but wewe jua tunakuja. But haitachukua long.
Aya, ongea na huyu.
Stacy. Mambo?
Tumia masikio ya huko bondo pia tuweze kusikia.
Hii ni Tom kazini ya Joy. Hii ni Tom kazini ya Joy. Tunakugoja, unakuja? Sasa tukupea kama dakika ngapi hivi?
Mimi mwenyewe nitasema nikifika.
Sawa sawa.
Wewe msichana, hata kama nakuita msichana, wacha tukaa hapa tunakungoja in a way that unatuambia we mwenyewe utasema ukikuja. Tuambie unakuja ama haukuji, sababu kulingana venye
Nimesema nitasema nikifika. Ni mahali namalizia kitu nafanya nikuje.
So utakuja?
Oh.
Ni sawa. Bro, hizi text zimepatikana na ni ukweli. Hata before kuje, hizo vitu ni ukweli.
So pia wewe ulishuhudia, uliziona?
Bro, mimi nimezisoma. Hili swala umelichukulia aje? Ama ni nini unafikiria kati ya baina ya hawa watu wawili, huyu na ule? Nini unafikiria? Ama umeamua aje? Ama nini unafikiria? Ama ni unataka kuwekea huyu ulinzi gani? Ama wewe unataka aje according to you?
Sasa chenye kinanisumbua ni makosa gani huyu amefanyia yule? Okay, ningetaka kwanza jua tuambie kama kulikuwa na ugomvi yoyote.
Ni by the kulikuwa na ugomvi yoyote?
Hakuwa na ugomvi yoyote.
Hakuwa na ugomvi yoyote.
Na hakuna kitu mnang'ang'anianga huko home ama nini ati nini sijui nini.
Na tulikuwa sawa kabisa.
Bro, nitakuuliza wewe ndio utaniambia. Na huyu haongei sana. Kwa hii familia ya kina Hawa, huyu mzee ako na mali?
But si sana vile. But amejisettle, amesettle kidogo.
Amejiset kieyeye. Dadi nyumbani ako na nini na nini yenye maybe kitu yenye inaonekana kwa familia ni nini iko? Maybe wanapigana hivi sababu maybe mali ya mzee. Ama wataka waondoe huyu ndo kwa familia kukosekane mtu yeyote. So dadi ako na nini na nini kwa boma?
Amejenga na kuna magari.
Utarudia kidogo sababu ya sauti sitakuwa nimekupea.
Amejenga mansion, kuna magari na kuna maisha tu nzuri. Pia anafuga wanyama wengi pia.
Mko na mifugo mingi. So mzee ni mwanabiashara tu. Yeye amejipanga kiyeye.
Eh.
So kuna mahali umekuwa umesema una support huyo msichana. So nani umlipia school fees?
Ni dad, but sometimes pia wana na chip in kidogo.
Wewe. So uko na kazi yako already.
Eh.
So una chip in kwa vitu ndogo ndogo, mzee anasimamia school fees na maisha inasonga yoyo msichana. Na hii kazi unajaribu kumtafutia kwa sababu unasema bado ako shule?
Ndio ako mwaka wa mwisho.
Eh?
Ndio anamaliza.
Na hii kazi unamtafutia ni ya nini? Kwa sababu ako shule unamtafutia kazi ni ya nini?
Ako university part time tu. Ndio kazi, nimtafutia kazi part time. Kwa anafanya akienda shule akitoka, naingia hapo at least akuwe na kitu yake. Pesa zake kidogo anaweza fanyia mambo yake.
Okay, ni sawa. So bro, kitu mimi naweza ku advise before that. Huyu msichana sasa hii mambo yame happen. Na i happen ya kwa ya ukweli. Umemfikiria aje?
Ni mambo imekuwa ngumu sababu chenye nafikiria sasa ni kama huyu Stacy ni kama anataka tu kuondoa huyu kazini yangu, sababu kazini yangu namchukulianga tu kama sister yangu. Sababu nampenda, si unaweza taka sana kufuatilia hiyo kitu, lakini kitu ya kwanza huyu Stacy kwanza akuje ndio tujue sababu kubwa sana ya hiyo ugomvi imetoka wapi. Na hizo event mnaendanga ama ni hiyo tu siku mlikuwa mnaenda?
Huwa tunaenda.
Mnaendanga cha uzuri tu kama na kunanga ugomvi yoyote.
Eh, nzuri sasa.
So hiyo ndio inakuanga.
So bro, mimi naweza kuambia msichana kitu ya kwanza, leo wasilale pamoja. Leo kila mtu atafute mahali ataenda.
Sababu sasa ugomvi imeingia.
Huwezi jua huyo anafikiria aje. Na kulingana na ile neno amesema hapa, akasema mshajua na hiyo ni biashara yangu, mlikuwa mnataka kujua venye mnajua. So anaweza kuamua kuifanya public. Na kama ameua huyo ataua tu, mtamshtaki mumfunge. Lakini ashamaliza kitendo.
Ashamaliza kitendo.
So first thing, security ya huyu ikuwe sawa. Umenielewa?
Security yake kwanza ikuwe sawa.
Security ya huyu ikuwe sawa. Another thing, muangalie hata mngeita wazazi. Muweze kuweka pamoja, mjue itakuwa aje, ndio maybe tuondoe kitu kama hii cause you never know plans ziko aje. Na ujui ziko na wangapi.
Huwezi jua kwa
Umeelewa? Maybe ziko na wengi. Hata maybe mtaweza kukinga Tracy asifikie huyu. Maybe kuna wengine pia bado wametumwa. Maybe mission kama ni huyu ni huyu.
Sababu huwezi jua hata chenye amepanga saa hii.
You never know imepangwa aje. You see? So kenye mimi naweza tu kuambia muweze kuangalia usalama wake. Na muweze hata maybe yani muweze kuwa separate. Kama huyu kurudi Nyeri, ni Nyeri. Kama ni Nyeri aweze kurudi Nyeri.
Tarudi tu.
Mtu aishi kivyake.
Kazi unafanyia huko Nairobi?
Eh.
Huyo mwingine arudi Nyeri huyo kwanza. Sababu huyo hawezi rudi Nyeri sababu ya kazi.
Kazi, huyo ako kazi.
Na huyo anawekwa tu hapo kazi yake kukula tu hapo.
Yaani anasaidiwa kila kitu.
Bro, maybe kuna kitu ya kuongea kwa kamera. Director, tuko sawa? Maybe kuna kitu ya kuongea hapo kwa kamera.
Chenye naweza sema hiyo sio story ya kawaida. Hiyo ni mambo ngumu sana sana, na sikuwa natarajia story kama hiyo ati nipigiwe simu nipokee ripoti kama hiyo. So chenye tunaweza shukuru ni kwa sababu tumejua kwanza before hiyo kitu happen, tushajua tayari. So hiyo ni kitu ya kwanza, nimewashukuru kwa sababu ya hiyo. Tutachukua sasa hatua. Kwanza tusikize Stacy venye atakuja kusema, ndio tujue what next.
Okay, madam, mimi nitakwambia my video is there na kitu utafanya, nataka uende kwa police ureport, ukae na OB. Umenielewa? So in case of anything happens to you ni nani?
Tracy.
Ni Tracy. Nenda uripoti saa hii, ukaange na hiyo OB. Pia video zangu hapo zitatumika kama evidence. So anything happens to you ni yeye ndiye atajibu. Na bro, kenye nakwambia leo huyu msichana uende na yeye. Uko na bibi?
Kwa sasa sina, hayuko.
Bibi alienda wapi?
Tuliachananga.
Mliachana na bibi.
Sasa niko peke yangu.
Huyu msichana ujue venye atalala na usiende umfanye bibi yako.
Siwezi.
Juu makazi ni wanachukua nani? Sasa usifurahie useme sasa nimepata.
Kweli.
Yeah. Si kwa ubaya. Uende ukae naye na umfanye, yani umfanye akae I feel comfortable. According to the venye mambo iko kwa siku zuri. Me by then I feel pain for her. Cause mimi nimeona si mtu wa kuongea sana. Mtu ametulia na hana mambo mengi.
Hananga mambo mingi.
Yeah, so kama kuna kitu yenye unaweza tu fanya ni kumwekea ulinzi. Tukingoja Tracy akuje tuone itakuwa namna gani. Si ni kweli?
Itabidi.
Madam, kuna kitu cha kuongea?
Sina mengi, nataka tu Tracy akuje.
Wewe unataka kuja afanye nini?
Lakini haukuumizwa hiyo siku, hakuna hajai kukuumiza.
Tumalizane.
Hamjai pigana naye?
Tujai.
Hata hamjai gombana?
Kidogo kidogo tu.
Kidogo kidogo tu namna sote. Bro, kuna kitu cha kuongea kwa kamera? Maybe kuna kitu cha kutuma ujumbe kwa mama yake, babake na watu wengine ama kwa familia. The camera is there, you are free to talk. Hii ni TV yetu baba. Karibu.
Okay. Mimi naweza taka kusema kama ni mzazi mama Joy penye tu ako ile tu ajue Joy ako salama, ako mikononi mwangu.
Oh, ndio utaenda kukaa na yeye.
Sababu sasa hiyo maneno imetokea, itabidi tu nimchukue nikae na yeye, asikuwe na wasiwasi. Nitamtafuta tukue pamoja, tufanye ka meeting, tuongee mambo mingi But kwa sasa wajue tu ako sawa, niko na yeye, ako mikononi mwangu.
na wazazi. Uko mikononi mwako. So whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV, if you have something to comment, manze, you can comment down there.
At Kito Smart KE TV. Utuambie we mwenyewe umefikiria nini ama wazo lako ni lipi. Kama uko pia na kitu ya kuadvise, still you can advise. Ndio Marcus?
Yeah.
Wewe uko na kitu ya kuadvise?
Hapana, mimi na
Hatuna kitu ya kuadvise?
Sina kitu ya kuadvise.
So if you have something to advise, still you can advise. You can comment down there, we mwenyewe tuambie wazo lako ni lipi ama imekuwa namna gani. Kama bado uko na advice unaweza tupea advice. Marcus amesema hana advice na hana chochote. So mimi nimesema ni asante. Wacha tungojee huyu msichana afike tuone itakuwaje. Kama itafika kwa wazazi pia ni sawa, na hiyo isipofika basi pia ni sawa. Mimi nimesema asante na tupatane next time. Bye bye.